Tunaendelesha. Ndipo nilipoonyeshwa nikaona, tulipoanza mwezi huu wa 5, nikaja kuambiwa na kuonyeshwa nchi hii ya Kongo. Nikaona kunaanza kujengwa mabarabara katika nchi ya Kongo. Nilipotazama ujenzi huo, nikaona ulikuwa ni ujenzi wa ajabu, wa ajabu sana, ya kutisha. Maana sikuona fundi aliyekuwa na ujenga kama vile tunavyoona wengine mafundi wanajenga, bali nilionyeshwa anayekuwa katika hali hiyo ya ujenzi. Nilionyeshwa akiwa katika anga, akiwa kileleni, alikuwa hapa juu. Ndipo nikaona barabara zimeanza kujengwa katika nchi ya Kongo katika hali ya kimaajabu ya Mungu. Ndipo niliona mambo ya ajabu katika ujenzi huo ambao ni ujenzi wa kimaajabu. Ndipo niliambiwa, tazama. Nikaangalia juu, nikaona kuna shuka mashini katika nchi ya Kongo. Hiyo mashini ilikuwa kubwa sana, ilikuwa huko juu. Ndipo nikaonyeshwa mashine hiyo ndiyo ilikuwa juu, ilikuwa ikijenga barabara za nchi ya Kongo, ndani ya nchi ya Kongo. Ndipo nilikuja kufunuliwa ujenzi huo ulikuwa ni ujenzi wa extraordinary, ujenzi wa ajabu, hautajiki kwa mawazo ya binadamu. Ndipo niliona hiyo mashini ilikuwa kubwa sana, ni kama inafunika mgini mzima au nchi nzima, ikijenga barabara. Ndipo nilikuja kuonyeshwa mtu mwanaume ambaye alitoka nje ya Afrika, naye alikuwa katika nchi hizi za maendeleo. Ndipo nilikuja kuona huyo mtu alikuwa mwanamume, akaja akasema, je, wajua, unaona barabara hizi ambazo zinajengwa kwa nchi hii ya Kongo, hizi barabara ambazo walishaanza kuzijenga kwa nchi ya Kongo, hakuna atakayeweza kuiba tena. Hakuna hata mwizi anaweza kuiba, maana hapa ikiwa kama wakijenga wanaibaga, lakini kwa huu ujenzi ni wa gharama kubwa, lakini hakuna mtu wa kuiba, maana watu huwa wanasema kwamba katika kujenga wanaibaga wamoja, lakini kabisa gharama ya barabara hii hakuna kuiba tena. Hakuna mtu yeyote ataiba tena kwa ujenzi wa barabara hizi. Naye mtu huyo nikamuona sura yake na sauti yake nikaisikia alipokuwa akieleza jambo hilo. Alikuwa ni mtu wa kutoka Sud Kivu. Ndipo nikaja kuambiwa kwamba huyo mtu alipokuwa akisema ya kwamba hakuna tena, hakutakuwa tena kuiba katika kujenga huko, yaani hakuna waibaji katika majengo hayo, hawatapatikana wa kuiba au wa kuibia katika gharama ya majengo hayo. Bwana Yesu atusaidie. Ndipo nikaoneshwa, ndipo nilikuja kuonyeshwa ndege ambayo ni ya helikopta au avio. Ndipo nilikuja kuona hiyo avio ya helikopta. Ndipo nikaja kuona ndege hiyo au avio hiyo inafunguliwa milango yote. Milango ya hiyo ndege, milango ya hiyo avio ilikuwa yote iko wazi, ilikuwa imefunguliwa ikielea hapa angani au kileleni. Ndipo nilionyeshwa hiyo ndege au hiyo avio ikiwa inaelea hapo kileleni, ilikuwa milango yake yote ilikuwa wazi, ilikuwa juu hivyo. Basi tunasoma neno ambalo linapatikana katika Ufunuo wa Yohana tena 21 sura 25, sura 21 mstari wake wa 25 hadi 26. Tusikie neno la Mungu linatuambia namna gani. Inasema, na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake.
Amen. Basi ndipo nilikuja kuona watu ambao waliotumwa Ulaya na nafasi ambazo ni nje ya Afrika, wakaanza kutatizwa watu hao. Wamoja wao wakakosa mahali pa kupita ili waweze kurudi Afrika. Na ndipo nilipokuja kuona zaidi zaidi sana, niliona watu ambao walitatizwa, waliotaka kurudia kwao ni kwa nchi ya Kongo. Na waliopenya, waliojitahidi na kupenya, waliziwiliwa kutokuingia nchini kwao ingawa ni kwao. Hayo nimeyaona kwa uwazi kabisa. Yote yako wazi sana. Ndipo niliona watu wa Kongo ambao wako nje ya Afrika walihangaika sana, wakatatizwa sana, waliojipenyeza, walionusurika au waliopata nafasi ya kuelekea nchini kwao walipanda ndege kwa jasho kubwa, walisafiri kwa matatizo makubwa sana na kwa magumu na utata mwingi. Lakini hata kama ni nyumbani kwao, hata kama ni nchi yao Kongo, lakini kwa kipindi hicho nilipoona wakirudi, wamoja walikosa usafiri, wengine waliosafiri hawakuingia katika nchi ya Kongo. Ndipo niliona walipiganisha sana kwamba waweze kuingia, ila walitatizwa wakaishia katika nchi ya Zambia. Hiyo ndiyo nchi Zambi. Hiyo nchi ya Zambi au nchi ya Zambia ndiyo niliona wamekwenda kuegesha humo, lakini wakikusudia kuingia nchini Kongo, ila haikuwezekana kwao. Na ndipo watu wa Zambia waliwaziwia sana, wakawatatiza. Lakini hiyo nchi ya Zambi au hiyo nchi ya Zambia ndiyo niliona waliishia ndani, wakitafuta mlango wa kuingia ndani ya nchi ya Kongo hawakupata, wakahangaikia mle, wakawa wanazunguka muda mrefu sana na kuwa katika hiyo nchi ya Zambia, wala hawakuweza kuingia nchini Kongo. Maana kwa wakati huo hapakuwezekana kuingia katika nchi ya Kongo, haungeweza kuingia hovyo hovyo katika nchi hiyo ya Kongo. Ilikuwa ni mpaka wa kuingia, haungeweza kuingia hovyo mpaka uruhusiwe ndipo unaweza kuingia. Lakini niliona hakuna kuingia hovyo katika nchi hiyo ya Kongo. Hapakukuwa ruhusa ya hovyo hovyo kwa mtu yeyote anayetaka kuingia katika nchi hiyo, hapakukuwa na ruhusa ya kuweza kuingia hovyo. Ndipo nilipoambiwa ya kwamba ikiwa kama unaona watu hao wanaziwiliwa na kutatizwa, wa hawana tena mlango na hawapati shanse ya kuingia katika nchi hiyo ya Kongo, ni kwa sababu Bwana aliwatuma huko Ulaya nje ya Afrika wamtumikie, lakini wakampa Mungu kisogo. Ndipo niliambiwa neno hilo ya kwamba hawa watu ambao Bwana amewatuma waweze kumhudumia, waweze kufanya mapenzi yake katika hizi nchi za maendeleo. Bwana aliwatuma kwamba wamtumikie, waweze kufanya mapenzi yake na kufanya kazi yake huko, lakini wamempa Mungu kisogo na wakaingia katika njia ambazo Bwana hakufurahishwa nazo, wakafanya machukizo na machafuko. Ndiyo maana hawakupata mlango wala fursa ya kuingia nchini Kongo. Tunasoma neno ambalo linatuonyesha hawa ambao wamekwenda kuonekana wameenda kufanya mapenzi ya Mungu kwa hizo nchi za nje ya Afrika, na Mungu akawafurahia. Tunasoma malipo yao. Neno la Mungu linasema likituambia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 12 mstari wake wa 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo.
Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amina, amina. Wewe uliyemheshimu Mungu, wewe uliyeheshimu kazi ambazo Mungu alikutuma uifanye katika nchi ambayo Bwana amekupeleka ndani, eti Bwana atakuheshimu. Hiyo tayari ni laissez-passer kubwa ambayo itakupitisha bila tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tubariki. Ndipo tunasoma kwa hawa ambao hawakuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyowaleta huko nje ya Afrika kufanya kazi ya Mungu na mapenzi ya Mungu, wakaelekea katika mambo yao. Tunasoma sasa neno la kwao nao ambalo litakwenda kuwapata. Tunalikuta katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wake wa 27. Neno la Mungu linasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Amina. Huu ndio ufunuo nilioupewa kwa ajili ya nchi ya Kongo. Bwana Yesu atubariki na Bwana awe pamoja nasi. Shalom, shalom.